Ulishai kutapeliwa kwenye biashara?
Kwenye biashara nimewahi kutapeliwa.
Hebu nisimulie ilikuwaje.
Nimewahi kutapeliwa. Nilipofungua hii saluni, nilifungua tena saluni nyingine, saluni ya kucha. Nilifungua Kikuyu Stand Center pale. Sasa wakati naanza kutengeneza vitu, kuchongesha vitu, fundi alinitapeli. Akaondoka na hela zangu zote, sikuweza kumpata, mpaka ikabidi niende polisi. Kwa hiyo polisi ndo akanisaidia kuweza kumpata. Yeah. Kwa hiyo tulivyompata, aliweza kurudisha. Yeah.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii mimi huwa nafuatilia sana wale mentors, hasa wanawake ndo mara nyingi huwa wanapenda sana kushauri kwenye mitandao ya kijamii. Kuna yupo mmoja nilimsikia anasema msichana akishakuwa na akibarikiwa uzuri analemaa, kwa maana ya kwamba anaamini ya kwamba wapo watu ambao watanifuata mimi, watanitongoza, pengine maisha yangu yatakuwa na nafuu. Wewe pia ni mwanamke mzuri sana. Kwa nini uliamini kwanza mimi nataka kusimama peke yangu na sio kama hivyo ambavyo watu wana
Kwa upande wangu, kiukweli sipendi, sijui.
Kwanza unajiamini wewe ni mzuri.
Of course najiamini, lakini kwa upande wangu sipendi sana hela ya kupewa. Napenda kujitafutia hela yangu mwenyewe kwa sababu hela yako mwenyewe unakuwa una uhuru nayo, tofauti na hela ya kupewa.
Hebu ifafanue vizuri.
Yaani nasemea hivyo kwamba kwa mfano kama mimi ningesema nikae tu, nisiwe na kazi yoyote, nimtegemee mwanaume, labda boyfriend wangu nimtegemee, ndio labda anaweza akanipangia, akanilipia kodi, akanijazia vitu kwenye friji, yes, kila kitu siteseki.
Hauteseki kabisa.
Lakini ipo siku yule mwanaume tunaweza tukagombana, nikaachana naye. Je, nitaweza kupata mwingine kama yule ambaye alikuwa ananifanyia kila kitu? Na nikiangalia kwa kipindi hicho sina hela. Nilikuwa namsubiri yeye aniletee ili mimi nikae tu nile bila kuwa na hela yoyote ile. Nitaweza kuendelea? Kwa hiyo nikaona acha nifanye kazi. Yeah.
Pengine umeshakutana na mwanaume ambaye alikuwa na provide kama hivyo, alafu pengine kuna vitu ulikuwa unavitaka alafu uvipati kwa wakati. Ushakutana na scenario kama hiyo?
Of course nimewahi kukutana nayo.
Kwa dada zako ambao wanaishi maisha namna hiyo, wewe kama mfanyabiashara au mwanamke ambaye umepiga hatua kadhaa, unaweza ukawashauri kitu gani wao? Kwa wale ambao wanaamini kwenye uzuri wao, wao ndio wanaweza kuwafikisha mahali.
Kwa wasichana au wanawake ambao wanategemea watu, ambao hawafanyi biashara, wamekaa tu wanategemea kuletewa, mi kiukweli nawashauri waamke. Sasa hivi wanawake tunaweza. Tunaweza kufanya chochote kile. Tunaweza kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mi nawashauri waamke, waache kutegemea wanaume, waache kutegemea vya kuletewa. Maana sasa hivi kuna biashara nyingi sana za kufanya, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo wasiangalie mimi ni mzuri, siwezi kuuza kitu fulani, mimi ni mzuri, siwezi kufanya biashara fulani. Tuamke, huu uzuri unaisha pia. Yeah.
Madhara ya kuletewa sana ni yapi?
Madhara ya kuletewa kuna masimango pia. Huwezi kuletewa kitu hivi hivi, lazima kuna masimango pia utapata. Lazima utawekewa security, yani hautakuwa, sijui nielezeje, lakini
Unaongea hivyo ushakupitia hizo scenario eh?
hapana, kiukweli sijawahi kupitia.
Mbona uko experienced?
Lakini naona watu wanaopitia hayo.
Sawa. Hatukatai kuwa na mahusiano kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwe na familia bora.
Yeah.
Katika maisha yako wewe, umeshawahi kukutana na mwanaume ambaye anakutegemea wewe, anakuomba pesa?
Hapana, sijawahi. Kwa kweli sijawahi kukutana na mwanaume wa design hiyo.
Kwa mwanamke ambaye anaishi na mwanaume wa namna hiyo, unaweza kumshauri kitu gani?
Yaani mwanamke ambaye anaishi na mwanaume anayemtegemea.
Yaani mwanamke ambaye hii ni tunajenga lengo pia mpaka kukufuata hapa tunaisaidia au kutoa elimu kwenye jamii. Kwa yule mwanamke ambaye anaishi na mwanaume ambaye mwanaume ndo anamtegemea mwanamke. Turudi sasa kwa upande wako wewe Mary, una biashara ngapi?
Kwa biashara ambazo zinatambulika na biashara mbili, na biashara ya saluni na Mary Fresh Market au genge la kishua.
Yeah.
Biashara ambazo hazitambuliki.
Biashara ambazo hazitambuliki lakini ninazifanya, ninatengeneza sabuni ya maji, nauza sabuni ya maji na pia nauza mkaa wa magunia.
Wewe ni mwanamke ambaye umekataa umaskini kabisa.
Kwa kweli umaskini nimeukataa na siutaki.
Hebu niambie hasara za kuwa maskini.
Hasara ni kubwa. Hasara ya kwanza ni kudharaulika. Yeah, sipendi sana kudharaulika. Yaani sipendi mtu anidharau kwa umaskini wangu.
Niambie, nataka tuzungumzie biashara yako ya pili. Sio rahisi kusema kweli. Kwa kumiliki biashara moja unakwenda na miliki biashara nyingine. Hebu niambie nguvu ambazo umezitumia.
Nguvu ambazo nimezitumia pale, nadhani ni nidhamu ya pesa ambayo niko nayo, kwa sababu hata ile biashara kuifungua pale, nimeifungua kwa kutokana na hii biashara yangu ambayo nimeianza nayo saluni. Yeah.
Speaking of nidhamu, wewe umeniambia unaheshimu pesa. Hebu niambie, unaweza vipi kujibana au umeweza vipi kujibana mpaka kuwa na biashara nyingine ya pili? Matumizi yako kwa maana ya ninachokimaanisha. Wewe labda unatumia shilingi ngapi kwa siku, kula, vitu vyote ambavyo vina include matumizi ya mwanadamu.
Okay, nikiongelea kuhusu nidhamu ya pesa, nikiongelea kuhusu nidhamu ya pesa namaanisha kwamba yani katika swala la biashara hutakiwi kugusa mtaji wako. Inatakiwa labda uguse ile faida. Sasa watu wanachokosea huwaga wanaenda mpaka wanagusa hadi ule mtaji wako ambao unatakiwa kuuendesha biashara. Kwa hiyo mimi katika faida ambayo naipata katika saluni huwaga siitumii. Kama nilivyokuambia, na mkaa na sabuni. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ambavyo vidogo vidogo navifanya ndo nimeviweka kwa ajili ya maisha yangu mimi, kwa ajili ya kuvaa, kwa ajili ya kula. Yeah. Kwa hiyo ndo maana hata nimeweza kufungua genge.
Unatamani kumiliki shilingi ngapi benki?
Kwenye swala la kumiliki shilingi ngapi? Kiukweli natamani kumiliki.
Yaani kila mtu unajua anakuwaga na dream kwenye maisha kwamba bana mimi benki yangu ikiwa hata na bilioni 2 au bilioni 3, nitajisikia furaha sana. Wewe unatamani benki kumiliki shilingi ngapi?
Mimi kwa kweli benki, labda usemi wako nikiwa na bilioni 1 hivi, at least nitapumua.
Tapumua. Okay. Sawa. Ngasa TV sisi tunafanya mambo mengi sana, lakini pia tunafanya kazi na wafanyabiashara, viongozi wa siasa, mataasisi na vitu kama hivyo. Leo hii unatamani kwa nafasi ambayo kama kutaka kupatiwa kupitia Ngasa TV, unatamani wewe ukutanishwe na nani? Na endapo utakutanishwa na huyo mtu, nini uweze kusaidiwa ili wewe kikusaidia utimize ndoto yako kumiliki bilioni 1?
Mimi nadhani Mo.
Mo Dewji.
Yes. Yes.
Why?
Napenda sana jinsi anavyofanya biashara. Yaani nikisema Mo namaanisha Mo pamoja na Bakhresa.
Okay.
Yeah, napenda sana, yani napenda sana jinsi wanavyofanya biashara. Wale ni matajiri wakubwa, lakini hawajabweteka kwa kufanya kitu kimoja. Wanafanya biashara tofauti tofauti na wanafanya vitu tofauti tofauti. Ndio maana unakuta Mo ana juisi, ana biskuti, ana nguo. Napenda sana vile.
Mo au Bakhresa au ni wafanyabiashara wakubwa sana na wanakutana na watu wengi kweli kweli. Wengine wanakutana nao wanaomba misaada, wengine wanakutana kwa ajili ya kutoa mawazo yao binafsi. Unafikiri leo hii akaiona hii interview Mo au Bakhresa, unafikiri utamwambia vitu gani ambavyo wao hawajaambiwa na mtu yoyote vile ambavyo vinaweza kukuletea faida wewe kwako?
Ambacho mimi naweza nikaongea nao, nikikutana nao, naweza nikasema labda waweze kunipush. Yeah, kwa hapa nilipo waweze kunipush, kunipeleka mahali fulani.
Unafikiri Bakhresa akikupa shilingi ngapi maisha yako yatabadilika?
Hapo kwenye kiasi, kiukweli siwezi kusema limit.
Pia kwamba anaweza akafanya mambo makubwa sana. Tuna miradi mingi ambayo imetekelezwa ikiwa chini yake, ambayo mingine ameikuta ameiendeleza. Nini ambacho unajivunia kwa Mama Samia?
Kitu ambacho nimejivunia kwa mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, nadhani utekelezaji wake wa kazi unanivutia sana na jinsi alivyo mwanamke mpambanaji, ametuhamasisha hadi sisi wanawake wadogo kuweza kufika hapa tulipo kwa sababu yake yeye, na tumeweza kujiamini kwamba tunaweza kwa sababu yeye yuko madarakani. Okay. Kwa wanawake ambao wananivutia sana, wa kwanza naweza nikaanza na Nifa. Nifa ananivutia sana kwa sababu ni binti mdogo sana, lakini ni mpambanaji na anakatishwa tamaa sana na watu wengi, lakini Hakati tamaa kirahisi. Na wa pili ni Mheshimiwa Dorothy Gwajima, napenda utendaji wake wa kazi, ananivutia sana. Na watatu, sidhani kama anajulikana sana, lakini napenda sana utendaji wake wa kazi na biashara zake jinsi anazozifanya. Anaitwa Tifa Store. Instagram ni mke wa Gabo, msanii Gabo. Ya hao wanawake wananivutia sana.
Mwanamke gani au kiongozi gani unafikiri akija hapa katika ofisi yako atakuachia kumbukumbu nzuri sana kwenye maisha yako na hata kibiashara pia?
Kwa kiongozi ambaye nadhani ningependa nimfanyie huduma ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rose Selemunye. Napenda sana utendaji wake wa kazi, ana bidii sana kwenye kazi. Tunaona juhudi zake ni nyingi sana. Ya, kwa hiyo napenda sana utendaji wake wa kazi.